Mnaolalamikia TCU, ngoja niwaambie, tukicheza na ubora wa elimu tutaua nchi yetu. Hatutofanya mchezo kwenye ubora, hasa elimu ya juu. Vipo vyuo vingine binafsi, ili wao na wanafunzi wengi na wapate mkopo, wanamwaga GPA tu. A, GPA 4.5, 4.6, ili wanafunzi wafurahi na wengi waende kusoma kule. Mimi nilikuwa nafundisha Economics University of Dar es Salaam, chuo kimoja, wanaokuja wana 4.5, 4.6, 4.8, wanaingia masters pale wanafeli. Watu wanajiuliza what's going on? Wanafeli. Sisi wa kwetu wenye 3.6 wanapita, wale 4.6 wanafeli. Tukasema hapana, hatuwezi kwenda hivi. Management ikasema hamwezi kubagua vyuo. Tukasema jamani, sisi tuna watu wakifeli mnatulalamikia. Baada ya mvutano tukakubaliana tunaweka kota kwa vile vyuo. Hatuviamini, hatutaki kufanya uzembe kwenye ubora. Kwa hiyo TCU shikia hapo hapo. Na TCU hakutakuwa na shinikizo la kisiasa lolote kwenye kazi za kitaaluma za kuhakikisha kwamba unasimamia ubora wa elimu, na hasa kwenye medicine. Na Profesa Ngassapa alikuja kuniona, tumepata breakfast, tumekaa kuongea kidogo, nikafurahi sana. Na nishaongea na waziri mwenzangu wa afya na katibu mkuu, hata kwenye afya, hasa kwenye afya. Na wewe ni mwenyekiti wa Medical Council of Tanzania. Hawaja kuwa na mwenyekiti hapa. Nimesema mna Profesa Barabara ambaye ni mwenyekiti wenu hapa. Wako watu wanasoma, wameenda nje, wamerudishwa, wanasoma udaktari online. Online utapata degree. Mtawapa leseni profesa? Hakuna. Wanaenda huko nje wengi, wa baba zao wana hela. Sasa pressure utaiona hiyo. Kwa sababu wana influence. Hao nani hao Medical Council wabaguzi. Anasoma online, yani online unasoma daktari. Madaktari lazima wafanye upasuaji, asimamiwe. Anasoma online. Tanzania sio kapu la kutuletea degree fake hapa. Kwa namna yoyote, ama kuja kufanya medicine or anything else. Ili tutasimama nalo bwana. Na bahati mbaya mwenye uwezo wa kupeleka mtoto nje ni Mkenda, watu wakubwa. Kwa hiyo ukienda alafu akarudisha akaambiwa fanya online, sasa ndio Mkenda ataweka pressure. Sasa hii medical council, Profesa Ngassapa, hawa watu namna gani bwana? Mtoto wako kapata degree kutoka nchi ile, unaikataje? Hatutakubali pressure namna hiyo, tutasimamia ubora. Na sasa, na kwa hiyo TCU shikilia hapo hapo, wala usiogope. Lakini toeni majibu kwa wakati, kwa sababu nimemsikia hapa ombi na makamu mkuu wa chuo amesema hivi, hatutaki upendeleo, tunataka mfanye kwa vigezo, lakini tunaomba uongeze kasi, si ndio hivyo eh? Hilo niko na wewe makamu mkuu wa chuo, kwamba majibu yaje kwa kasi, vigezo vinafahamika, tathmini ikifanyika, vikiangaliwa vile vigezo, kila mtu ataviona, atajua hivi vigezo nimevipata sijavipata. Na vigezo kwenye medical school ongezeni. Na nasema kwa sababu nimewahi kuongea na profesa mmoja akaniambia, bwana, wakati mimi nasoma tulikuwa wanafunzi wachache, profesa anatusimamia wakati tunafanya kazi. Sasa hizi darasa ambalo zamani walimu watano, wanafunzi wangapi? 100, wanafunzi 50. Leo wanafunzi 300, walimu wale wale. Tunadanganya nani? Tunamdanganya nani? Na mwili wa binadamu sio kufanya majaribio. Kwa huko TCU simamia, vigezo vitatoka kwenye Medical Council of Tanzania. Pressure itakuja, tuta withstand that pressure kwa sababu tunataka ubora. Kwa hiyo tatizo la kutokusimamia ubora ni kuwa na vyuo vikuu hasa private ambavyo mimi naweza kapeleka mwanangu akasoma na vile vyuo vikatoa degree kirahisi bila vigezo, na sio Iringa, kwa sababu Iringa nimetembelea mwenyewe, sio Iringa University. Mkatoa haraka Halafu sasa sisi wenye mamlaka, waziri, mbunge, tukaanza kuweka pressure, mbona mwanangu hapati kazi? Mbona mnampa mtu mwenye 3.1? Ili tuondoe hilo, TCU simama. Simamia ubora, na sisemi university private kwa sababu kuna watu very good, excellent wametoka private university. Tunao, wapo wengi. Hata hapa tumetaja hapa kabisa, wazuri na wengi. Na nirudie tena, hata kazi mnazozifanya hapa nyingine zimepita hata zile za vyuo vikuu vya umma. Huo ndio ukweli wenyewe. Kwa hapa naomba niseme, mtu asije akanielewa kwamba nazungumzia University of Iringa, nazungumzia elimu kwa ujumla. We want to build a meritocratic society and there's no way nchi yetu inaweza kaendelea kwa kupeana nafasi kwa undugu, kwa upendeleo. Tunaweza tukaendelea tukipeana nafasi tu kwa uwezo na vipaji na juhudi. Na vipaji vinakupa uwezo na juhudi. Sio kwa sababu babako ana hela nyingi sana basi wewe upate.